Maendeleo unayoyafanya, mfano wewe ni kijana, Mwenyezi Mungu akakubariki, umepata mafanikio, aidha umeenda nje kufanya biashara au umetoka hapo kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Maendeleo unayoyafanya huko nje ya nyumbani ni maendeleo yako binafsi wewe. Lakini maendeleo ambayo unakuja kufanya kwenu ambako kuna ndugu zako na nini, ni maendeleo ya jamii yako yote inayokuzunguka. Kwa hiyo unaweza kuwa na mafanikio makubwa huko uliko. Una mafanikio makubwa, nafasi kubwa, cheo kikubwa, kila kitu kizuri unafanya huko. Huku kwenu ukirudi unaanza kusema sijui nitaendaje nyumbani. Sasa ni nani unayetaka kufanyia maendeleo? Ukifika wakati wa likizo kuja hapo unaanza kuwaza sijui pale nitaingiaje nyumbani. Alafu ukirudi huko unakoishi kama ni Dar es Salaam, Mwanza, mambo yako safi. Huku nyumbani tunapasahau. Kwa hiyo nikasema kwenye jukwaa hili pia tutoe wito kwa vijana wetu wa mkoa wa Rukwa, wako wengi sana. Na hata majukwaa haya yalivyoitishwa wanakichukulia kama ni kitu cha kawaida. Aha, kuna kundi fulani la watu labda hawa hawana kazi ya kufanya. Hakuna kazi kubwa ambayo itatukuka vizazi na vizazi kama ya leo hapa. Tumekusanyika ndani ya miaka 50 tunatafakari Rukwa ya miaka 50 iliyopita na Rukwa ya miaka 50 ijayo. Hiki ni jambo kubwa. Mawazo yatakayotoka hapa ni mawazo ambayo yatakuwa na msaada kwa jamii nzima ya Wanarukwa. Kwa hiyo kwa wale, nichukue tena fursa hii kutoa wito na rai kwa vijana wengi, Rukwa ndo nyumbani kwao, wachukue fursa ya kutafakari. Na nitapenda sana Jumaa tusichoke, tuendelee kuhamasisha. Baadaye kuna siku wataelewa kwamba Rukwa ndo nyumbani, twende tukashiriki kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu wa Rukwa.
Wako Wafipa, ukikutana naye Dar es Salaam ukimwambia Posuta hawezi kukuitikia. Sasa kama mtu hawezi kuitikia salamu yaliyotoka, anaweza kurudi kwao? Hawezi kurudi kwao. Wako watu wanapofariki wakiwa Dar es Salaam, akiwa Mwanza, inakuwa ni shughuli kurudisha maiti kuja kuzikwa kwao, kwa sababu katika miaka yote wanaishi makubwa mahali wanakoishi na utukufu mkubwa, lakini kwao ivyansonyi. Lazima tufike Wafipa tuanze kubadilika. Wachaga wanatushinda, sio kwamba wana uwezo kuliko Wafipa. Wako Wafipa ambao ikifika Christmas badala ya kuja Sumbawanga wanakwenda Uchagani, na sherehe zote za Uchagani wanazisimamia wao na wanazigharimia wao. Au nasema uongo? Wako wenzetu Wachaga imefika, sisi Wafipa imefika mahali ukifariki huku akileta maiti wanaanza kuuliza kwao wapi. Amekuja na magari makubwa, Mercedes Benz, mashangingi, lakini kwao hakueleweki. Kama hatuwezi kuthamini kwetu, hata hii mipango tunayopanga haiwezi kuleta tija.